Yes, huyu ndo Jumong aliocheza Jumong Legend of the Wind. Basi picha yetu tunaanza mwanzo kabisa, ikiwa ni sehemu ya kwanza, episode ya kwanza au kipande cha kwanza katika moto mnene huu wanauita A Aman Called God. Basi picha yetu tunaanza mwanzo kabisa, kama jinsi unavyo, kuna mtaalamu mmoja alikuwa anapita juu na parachuti, moja kati ya picha ya ukweli ya kisasa zaidi katika mwaka 2012 kutoka Full Respect Family. Kama kawaida, kujipatia vigongo kama hiyo, unafika Full Respect au na call number is 0769 010179. Basi huyu mwamba alikuwa anashuka na parachuti namna kama sura yako unavyoicheki, huyo ndo Jumong mwenyewe. Katika picha hii ana majina mengi kitaalam zaidi, tutajua kuna kuzidi kusonga leo. Tunamfahamu kwa jina la Jumong au Wang Jangli. Basi alikuwa anashuka na parachuti wakati kuna ndege moja ilikuwa imemleta maeneo haya. Baada ya kushuka na parachuti, alichukua usafiri wa farasi, alikuwa anaelekea katika jengo katika sehemu moja maalum. Kuna mission ambayo ilikuwa inampeleka mtu huyu katika ikiwa na farasi wake. Hii ni baada ya kushuka kwenye ndege, akachukua parachuti, hatimaye akachukua farasi, alifika katika ngome moja, ngome moja ya kutisha mno. Basi huku ndani kuna kazi ya muhimu anakwenda kuifanya, kitu na kita A Aman Called God. Moto kote mbali mzee, ni bonge ya picha ha. Haujawahi kuonaga moto kama huu. Basi akawa amefika katika pango ile, ameshika upanga wake kama kawaida, mzee mzima, mzee wa kupiga panga, akampaki farasi kisha akazama ndani. Kama jinsi unavyoona ndani ya pango hili kuna mambo mazito mzee. Mtaalamu akaingia, kuna mishumaa imewashwa, akazama mpaka ndani. Lakini wakati mambo yote yanaendelea, kuna mambo mengine yalikuwa yanafanyika pembeni na pale, tafahamu wakati tunazidi kusonga mbele.
상은
Anasema hivi, dunia ni kama sahani ya hasira,
의 원동력이다.
na mtu wote mwenye hasira inategemea akili, yani kucontrol hasira inategemea akili.
천국과 지옥, 승과 패는 마음이 만든
Kuingia kuzimu au kwenda yani kwenda peponi au kuzimu pia inategemea uwezo wa akili.
마음을 느껴라.
Ili neno ni kama fumbo fulani mtaalamu nakupa. Wakati akiwa na tafakari mambo haya, kuna binti moja alikuwa amekuja kumkomboa katika eneo hili. Inaonekana alikuwa amefungwa mahali pembeni, kuna ulinzi wakali, wametinga mavazi meusi. Basi binti bana kubwa, baada ya kumwona mtaalamu alisikia raha sana. Wakati ule maneno alikuwa anazidi kufuatilia ni ufumbo fulani kuhusu mpango wa dunia. Mtaalam alichoma upanga mzee mzima Jumong. Sasa cheki mambo katika mpango wa kutaka kumsaidia binti huyu. Halo, binti anaitwa Vivian. Ni kama utangulizi tu, bado utafahamu kuelewa zaidi mbele zaidi. Yeah, cheki mambo, sinamfahamu wala mimi sipendi kusema cheki vitu. Wa. Chap.
적과 함께 호흡하라. 적의 호흡과 나의 호흡을 일치시키면 적의
Wakati mwingine unapoishi duniani lazima upate maadui, kwa lazima ujifunze jinsi ya kupambana, yeah, na kuwadhibiti maadui. Cheki mambo haya, ni maneno yanazidi kufuatilia mtandao mzima huu, ikiwa ni kama utangulizi wa kitu hichi ambacho naita A Aman Called God. Yeah. Wang Janli. Basi baada ya muda mfupi kazi ilikwisha, anaruka namna hiyo, kuna mpambe mmoja amebakia. Yes, alimaliza kibarua, lakini yote ilikuwa ni kama jaribio au mazoezi maalum. Ndio maana kwamba ni utangulizi, ilikuwa ni mazoezi maalum ya mtaalamu na Wang Janli alikijiandaa kwa ajili ya mission moja kubwa ambayo iko mbele macho yake. Na huyu zaidi binti ni miongoni mwa wafanyakazi wanaofanya nao kazi na hii kampuni yote anayemiliki. Katika picha hiyo jamaa hapa anajiita Michael,
Mission.
akamba mheshimiwa, mission imekamilika. Yes, kuna mission iko mbele yake, kazi nzito mno, na hii kampuni yake wa kama mtu nne, akiwemo mwanamke mmoja, wanaume watatu. Kuna ishu moja ya muhimu sana anaifanya. Basi walikuwa wanatengeneza kitu kimoja kwenye mtandao.
판사놈이요.
Yes, sasa bwana anamwelekeza, anamwambia hapo sawa.
Perfect, imependeza, iko safi hiyo. Namba hapo sawa. Sasa tuliza, tutajua ni cha kufanya baadaye. Wakati huo mtaalamu alishamaliza mazoezi pamoja na binti, alikuwa anarudi upande wa pili kama bosi katika eneo hili. Alimkabidhi mtaalamu ule upanga.
25명
Wanasema umeua watu 25, wa 15 wamekushinda.
배 조
Umefanya vizuri lakini kwa kiasi sio sana.
아닙니다.
Perfect lakini sio sana.
난 신이
Jamaa anasema mimi sio Mungu. Binti ambayo ni mimi. Kwa hiyo sio Mungu kweli, huwezi kufanya mambo yote. Lakini pale pale mtandao anawapa habari. Anaambia mheshimiwa, bosi mmoja ambaye anaitwa Mr. Kanteo, Mr. Chamira Kanteo, leo hii alikuwa anaingia katika mji mmoja ambao ulikuwa unaitwa Hawaii. Hawaii. Basi baada ya jamaa kupata habari za huyo mtaalam tajiri mkubwa anamuita Mr. Kanteo anakuja Hawaii, alikuja kumsomea ramani.
짧게 들.
Alikuwa anaambatana members ya 53, yani watu wenzake, yani kampani yake watu 53 walikuwa wanakaribishwa kwa furaha kubwa sana pa uwanja wa ndege baada ya kutoka katika mji fulani huko. Wakati mtaalamu wa Jumong pamoja na binti alikuwa mahali anasoma ramani. Huyu mtu kuna mambo fulani alishawahi kuyafanyaga zamani, hivyo mtaalamu wa Jumong anahitaji kupata ripoti zake na kulipiza kisasi kuhusu mambo ambayo tayari yalishamsibu kipindi cha nyuma. Tutafahamu mbele zaidi. Kumbuka bado tu ni mwanzo au episode ya kwanza. Basi akawa anamsomea ramani huyu jamaa. Wakati huo walishasikia na mpango mzima na mahali ambapo huyu mtaalamu atafikia, lakini Jumong akamshtua binti ambayo yuko akamwambia, mtazama kule, kuna binti moja alikuwa anapiga piga picha.
저건 뭐야?
Akauliza ni nani huyu? Sasa ako na mpambi mmoja anaitwa Dennis. Akamwambia Dennis, hemfuatilia huyu binti ni nani? Anampiga picha huyu tajiri Mr. Chamira Kantewo. Binti anapiga picha mambo yote ile boss anaifanya pamoja na members wake anavyoingia kwenye gari na nini. Huyu binti anapiga picha, hajulikani binti ni nani. Sasa akatumwa Dennis, mpambe wa mtaalamu wa uwanja Lee, kwa ajili ya kufahamu kwamba binti ni nani. Kikosi cha Jumongo imekamilika, yuko fresh. Dennis akampamia binti makusudi. Oh, samani jamani, nawahi uwanja wa ndege, please nisamehe. Akamba mna shida, lakini kumbe alivyompamia akamwambia binti wallet yake. Binti hajajua mpaka hapo. Sasa ameshaibiwa kila kitu. Walipokwenda kusearch alikuta jina lake na kugundua binti ni mwandishi wa habari alafu ni Mkorea. Binti huyo anaitwa Jini Baboye.
서울. 여기.
Jini Baboye au Babo Miss Baboye. Kwamba binti ni mwandishi wa habari. Sasa akajiuliza binti anafanya kazi gani? Akabasi pamoja na yote, emrudisheni wallet yake. Binti paka hapo hajajua ameibiwa wallet. Anazidi kukagua picha zake alizozipiga. Yeye ni mwandishi wa habari, alishafahamu, kajua basi kama ni mwandishi wa habari hamna shida.
했어요.
Sasa alikuwa anatoa ripoti kwamba usiku wa leo wakati anaongeaongea na simu, Dennis akarudi akamrudishia wallet, wala binti hajajua.
정도
Anasema usiku wa leo chifu atakwenda katika hoteli moja, akaenda kufanya pati kubwa pamoja na mkutano mkubwa utafanyika hapo.
스케치표 꺼야 돼요. 숙소요.
Okay, na shida.
2일 호텔을 통으로 전산했대요.
Nitakupa majibu baada ya siku 3 zijazo. Hii ni ripoti mara binti, hii ni kazi ameagiziwa na anaifanya, haijajulikana bosi wake ni nani, lakini kwa kifupi ni mwandishi wa habari. Kitengo gani hatufahamu, tutafahamu mbele. Basi katika hoteli moja kubwa sana katika mji mkubwa ambao ulikuwa unaitwa Hawaii, ilikuwa ni siku ya pekee, watu wamejiandaa vilivyo kwa ajili ya kumkaribisha tajiri mkubwa ambaye wanamuita Mr. Chamira Kantewo. Yule binti ambaye wanamuita Viviani ambaye anafanya kazi na kina Jumong akapata chance mrembo ili akajichanganya kwenye hoteli ili mradi apate ripoti za utajiri amrushie Jumong. Wao Jumong anampeleleza. Bwana, huyu ni Mr. Kantewo. Anakaribishwa na manager Mr. Richard Park.
반갑습니다.
Haya, akatambulishwa kwa binti ambaye anaitwa Vivian.
계시죠? 저희 호텔.
Hey, Vivian Castro.
Pleasure to meet you.
Asante, nimefurahi sana kukujua Vivian Castro.
비비안이라고
Binti ambaye hapana, ungeniita tu Vivian inatosha. Kabasi, karibu sana boss. Alimkaribisha na kuanza kumtembeza katika hoteli kubwa ambaye atakaa katika siku chache na pamoja na kufanya mikutano.
부르는
Binti ambaye nafikiri ndo mara yako ya kwanza kuingia katika hoteli yetu. Bwana, ambaye binti unaongea Korea vizuri sana. Inaonekana wewe ni mzaliwa halisi wa Korea.
제가
Binti asema hapana, mama ni Mkorea lakini babangu ni Mchina.
께서는 5개 국어에 아주 능통하십니다.
Anaambia binti sio Korea tu, anaongea lugha zaidi ya 5. Manager anajaribu kumsifia. Basi anazidi kuonyesha hoteli jinsi ilivyo Mr. Chamira.
중에서 가장 전망이
Mr. Charma Kantewo.
야말로 왕자께서도
Anasema pia tuandae sehemu maalum ambaye atakuja kulala Prince wa Aljaba. Kwa mtu mmoja ni kutoka Warabuni na watakutana ni kamati moja ya wafanyabiashara madawa kulevya.
na wahalifu wakubwa. Basi alimpenda sana binti, lakini alijua kwamba binti ni mtego, na hapo binti alipo ameshategesha mitambo bwana Jumong au Wanjan Lee. Kwa mambo yote yanaendelea, basi katika ofisi ya mtaalam yote alikuwa akionekana anafanya mazoezi. Bwana mpa habari ambaye Chamira anaonekana yuko na Vivian. Vivian akatoka. Jumongo anapiga zoezi. Yuko na mpambe mmoja.
보스!
Akamba boss,
되고 있습니다. 강태호의 모든 움직임이
Hangtawe anataka kuondoka kwenda kupumzika. Mazoezi ya akili iko kwenye mtandao. Yuko fresh, anajua kupiga panga mbaya.
경치는 아주 좋구만.
Anasema fikiri eneo ni nzuri sana. Kama vipi mheshimiwa? Tafutie chumba cha kwenda kupumzika.
쉬는 건가?
Kama nafikiri kwenda kuingia chumbani ndio kupumzika? Hapana. Natamani kupata mabinti warembo ambao wataweza kuniburudisha katika siku ya leo hapa. Wakati manager anazidi kuongea na yule bwana, huku mpambe anambia mheshimiwa anataka kupata mabinti wa kumbembeleza
이제 곧 시작합니다.
kabla ya kwenda kufanya mkutano mkubwa kwa kukutanisha wafanyabiashara wakubwa. Basi huyo hapo ndo Mr. Kanteo. Jumonga alimtazama huyu mtu ana hasira naye sana, kuna mambo makubwa alishawahi kumfanyaga zamani. Basi haijapita masaa mengi, wale wageni nao walikuwa wanazidi kuongezeka, na huyu ndo katika hoteli ndo mahali wamekubaliana kukutana watu kutoka sehemu mbalimbali, na akiwa kiongozi wao mkubwa basi ni mtaalam Mr. Kanteo.
강태호, 애초에 국제석유에 참석할 목적으로 온 게 아니야.
Mr. Kanteo. Kamati nzima ilikuja pale, watu waliambatana nao. Jumongo anawatazama akasema, jamani, nataka nipate picha za mmoja mmoja baina ya grupu ya Mr. Kanteo, yaani wenzake watakaofanya mkutano kwa pamoja, anataka sura zao mmoja baada ya mwingine.
강태호가 만난 자들 모두 추적해.
Wakati unavuta sura, kuna Waarabu, kuna Wachina, kuna Waingereza. Hebu play mmoja baada ya mwingine. Alivuta sura ya mzungu mmoja miongoni mwa kamati au company. Jumongo alivyomcheki vizuri alishangaa, ala, huyu mtu mbona kama vile anamfahamu, yuko na mpambe wake. Hey, jamaa kila kijaribu anapewa. Yes, alivyomcheki alimjua.
제임스.
Anasema jamaa anaitwa James.
제임스?
James? Agent wa CIA.
제임스 커넬.
Anasema anaitwa James Conrad, ni agent wa CIA.
5년도에 베이루트
Richard Park. Alishafanya kazi Beirut mwaka 1995, lakini kwa sasa anashirikiana na materoristi au wafanyabiashara wa madawa kulevya kutoka Korea.
작전의 가 만나
Ni mhalifu, ina maana ni askari, lakini upande mwingine anashirikiana na majambazi kutoka Korea. Jumongo anasema mtu namfahamu sana, tulishafanya naye kazi sehemu fulani ni Kwaranga, Colombia. Anakumbuka alishafanya naye kazi. Kumbe huyu mtaalam sio mtu mdogo. Jumong ni mtu wa zamani sana. Ae, anajiita Michael katika picha hii. Basi alikuwa ni nyumbani kwao ambako alikuwa akiishi zamani sana. Wakati aliposhika ardhi ya kwao au kuyatazama majani ya nyumbani kwao, huyo mwamba akawa anakumbuka mbali sana. Anakumbuka miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 25, alikuwa anaishi na kaka yake, alikadhalika na baba pamoja na mama yake. Baba yake alikuwa ni askari,
아빠다! 아니야, 우리 셋째.
alikuwa anaitwa Mr. Choyahe. Huyu alikuwa ni baba yake na Jumong, miaka mingi alikuwa ni askari. Basi anakumbuka siku alipokuwa anacheza na ndugu yake, ghafla baba amekuja akaamua kwenda kujificha. Mara nyingi alikuwa na utani na baba, lakini kabla baba hajawafikia, akiwa na miaka kama miwili hivi, alishuhudia watu wakimvamia baba yake na kumpiga vikali, hatima yake kumaliza kabisa ni kumuua, kupoteza maisha yake. Na ndivyo alivyokufa baba yao mzazi ambaye alikuwa anaitwa Mr. Chong Yae. Alikuwa ni askari wa Korea miaka mingi sana, sasa ni miaka 25. Hii ni kumbukumbu tu baada ya kuingia kijijini kwao. Anakumbuka mambo ambayo alishafanyiwaga zamani na nia na madhumuni ya kuanza kuwafuatilia maadui na kutaka kulipiza kisasi. Hawa watu baada ya kuwaua waliweza kuchoma nyumba yote moto. Walikuwa mtu nne, na baba yake, mama yake na kaka yake walipoteza maisha.
Lakini yeye peke yake aliweza kusalimika, hajulikani alisalimika vipi, lakini yuko hai na sasa ameshakuwa mtu mzima, anataka lipize kisasi. Kwa nia na madhumuni ya kumfuatilia huyu mtu anamuita Mr. Kante Wo pamoja na kikosi chake ni katika harakati za kulipiza kisasi. Mwanaume anamaliza kumbukumbu au anashtuliwa kwenye kumbukumbu baada ya watoto wadogo kumkimbilia, watoto kijijini kwao wanamjua. Sasa hivi ana pesa nyingi na amekuwa akisaidia kijiji chao katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo watoto nampenda, maana akitoka mjini huaga ajagi hivi hivi, anakuja na zawadi nyingi sana. Mwanaume ana kisasi kizito ndani ya moyo wake, na yote ni katika harakati za kulipiza kisasi kuhusu kifo cha baba yake mzazi pamoja na mama yake na kaka yake. Sasa wanasema Sarajang mpaka sasa hivi aliahidi kwamba atatuletea watu wa kutupa burudani VIP katika upande wa viti maalum, atakuja na makwini wazuri.
이곳에서 가장 여왕이라고나 할.
Sasa mpaka sasa hivi hatujamuona, lakini ghafla anaambia tazama kule, yuko mwanamama binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sarah Wong. Basi huyo alikuwa amepewa oda maalum ya kuleta mabinti warembo. Sasa miongoni mwa mabinti yuko binti mwandishi habari, yuko bado kikazi zaidi, hajazoea kuvaa nguo za kikaba, kwa anakaa nyuma nyuma wenzake, kwa sababu dili lilomleta sio kujiuza, bali ni kufanya upelelezi zaidi kuhusu Mr. Chamira Kantewo. Haya basi, ilikuwa ni burudani. Mzee mzima na kikosi chake walikuwa wanakula burudani namna hiyo. Gonga cheers. Cheers. Sasa binti yuko na kamera, akawa anampiga picha mzee mzima Kantewo, anamtwanga movie tu. Hey, mzee anasema pesa, pesa iko. Akizubaa anapigwa picha, binti anapiga picha, lakini kumbuka mishemishe zinaendelea za mtaalamu bwana Jumong kulipiza kisasi. Kwa lazima huyu mzee afe pamoja na kikosi chake, wako kama mtuni ambao alisababisha kifo cha familia yake kwa ujumla. Mzee anarusha pesa kwenye maji, mabinti anakimbilia ile pesa kule, wanaogelea. Ni tajiri mmoja mkubwa sana.
저 사람이
Sasa huyu mwanadada unamuita Sarah akawa anaongea na bibie,
오늘 밤 자기 택하면 어쩔
bibie Baboye, Miss Baboye, akaamba vipi usiku wa leo Mr. Kantewo akitaka kulala na wewe vipi utakataa?
신 기자 여기까지 쫓아온 거.
Kwa mfano kakupenda kakuona unastahili, vipi utakataa? Binti asema hata hivyo samani, aje nitazama.
아니 뭐.
Akawaleta visavyo ukatakataa, maana kazi ulimleta binti ni uandishi wa habari, lakini si ukaba.
오늘 아주
Basi baadaye wamekaa na kamati yake, wanaota jua taratibu, kwa wanapiga maadisi.
그건 다름없다, 회장님.
그래.
Anaambia safi sana, nimefurahi sana siku ya leo. Binti amekaa mahali, anawasha tu picha, anarekodi, anapiga picha. Sasa wakati binti akiwa anampiga picha tajiri Mr. Charma Kanteo, kumbali alimuona mtaalam jinsi alivyokaa bwana Wanjan Lee au Jumong. Yes, huyu jamaa alikuwa anakuja katika area kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Sasa kama vile anakula starehe, lakini yuko kwenye shughuli zake. Binti akajikuta macho yake yamevutiwa sana kumtazama mtu huyu, Maki ni mwanaume wa haja, amekata si mchezo, halafu ana body la kupendeza, yani la kumvutia mtu, wanasema handsome body. Unajua kuna handsome body, kuna handsome face. Sasa huyu alikuwa ni handsome body, yani body lake liko fresh. Binti akijikuta amevutiwa muda mrefu sana, anamtazama jamaa jinsi anavyoogelea, anavyotembea na ile parachuti kwenye maji, na ile boti kwenye maji. Sasa anapogeuza macho kumtazama tena bwana Kantewo, anakuta position ya mzee imebadilika na kuna mgeni kamjia, ni yule binti anamuita Vivian. Oh, Mr. Charima.
아주 좋으네.
Kama vizuri sana. Alikuwa hajamjua sura, akampandisha machoni ili amtazame ni nani.
이야,
Anakuta ni bibi Vivian, Miss Vivian.
아주 눈이
Kumbuka binti ni kikosi kimoja na Jumong na yuko katika mishemishe za kumdondosha mzee.
아주 훌륭하네요.
Anasema ile eneo limekuwa zuri sana, na nikitazama naona wanawake wazuri kila kona. Najisikia furaha. Binti moja akatolewa ampe nafasi Vivian, maana Vivian ni mrembo, ndo alimkaribisha bosi mapema.
찬사가
Unajisikiaje kuwa ndani ya Hawaii?
비비안이야.
다행입니다. 회장님 취향에 맞게 특별히 신경 썼거든요.
Sasa wakati tunapiga disi, binti akaona ngoja kwanza atapiga disi, baadaye akaanza kumtafuta yule kaka ambaye alimpenda sana jinsi alivyo. Alikuwa ni mtaalamu bwana Jumong, kampenda tu jinsi alivyo, anavyotembea na nini, akawa amevutiwa sana. Kumtazama mtaalamu anavyokuja, Wow, cha ajabu jamaa kapita hata hajamsalimia. Yuko kwenye mishemishe zake, yuko kikazi zaidi, lakini anaonyesha kama yuko kwenye starehe. Hapa si beach picnic, watu wanakula starehe, kila mtu anaingia. Sasa anapogeuza macho
오일을 직접 말입니까?
sasa, kama bibia haina shida, kwa hiyo unasemaje? Ni kupake mafuta huku mambo yamekuwa ni mazuri. Binti anamwambia Mr. Charima, anamtamanisha mpake mafuta mgongoni. Mr. Charma alikuta chata moja tatu ya ukweli, kama da, huyu nyoka wapi huyu?
물려 죽는 거,
Unaniruhusu kugusa hapo?
그럴지도 모.
Binti ambaye gusa popote bana, usiogope.
물려 죽어도 한은 없겠습니다. 비비안 양.
Amefurahishwa sana na Viviana, binti mrembo. Binti akataka kuna kitu ataka kumwekea, akasita. Alipopewa taarifa kutoka kwenye kampuni kwamba angalia, anapewa taarifa na mtaalamu, akaniambia se, kuna binti moja kuwa makini naye, inaonekana anampiga piga picha Mr. Charima, yamkini pengine si mtu mzuri, anaweza akagundua issue nataka kuifanya. Kwa akatuma mtu chap, akaiba kamera kama nzima Jimongo ya uwanja iko hapa au bwana Michael, wakaiba kamera binti ili tu kumzubaisha, kuifelisha kazi yake, asione kinachoendelea. Binti ni jamani, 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 kamera yangu, kuogelea hawezi. Ule bwana akachukua boti, akachukua mashua huyo, we kaka. Sasa Wanja Lee kafika pale, tafadhali nisaidie jamani, kamera yangu,
Can you get my hand?
kamera yangu ule mtu amechukua, please, naomba msaada.
Oh, please.
Kambasi hamna shida, usafiri wa hapa nenda. He, binti sijui kutumia kabisa hii kitu mimi kabisa, please jamani nisaidie.
Please.
Akaona hajui kutumia, basi panda lala. He, unajua kuongea Kikorea? Wewe ni Mkorea? Hilo sio swali. Maana alimjibu Kikorea, binti akashangaa, kumbe jamani Mkorea. Haya, sasa sijui kuogelea, basi kama panda hapa nikusaidie ukaichukua kamera yako. Binti akadandia ule usafiri. Sasa ni mwoga. Jamani, jamani, niache kwanza, subiri kidogo. Oh, oh. Mambo mazito. Halo. Binti ni ukunga. Jamani, niache niteremke kwanza jamani, subiri kidogo. Kana garagara katoto kakike. Sasa Jimongo ni mjanja, anataka kumpotezeshia binti Ramani mazima. Hii dili yote kamera kuibiwa ni dili yao, kwa anataka kumpotezeshia binti Ramani ili nao waifanikishe kazi yao. Sasa unanipeleka wapi wewe mama?
아, 비비안 양?
Oh, Miss Vivian, karibu asipate kinywaji. Ile anagonga cheers, binti akaonda wakati wake, kamwagia makusudi. Mzee akati jamani,
아,
akambandika kile kifaa. Muda si mrefu mzee atapata usingizi wa ghafla, na hicho kifaa pia kina uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi ya kitaalamu. Alimhesabia tu sekunde, tayari mzee akachukua usingizi.
조비서님?
Binti akaita wataalamu wafanyakazi, tafadhali Mr. Charima anaonekana amelala, asipigwe sana na jua, ni vyema kama tunaamua kumpeleka ndani. Basi akaita wafanyakazi wengine, ni bosi na pesa zake kwenye hoteli hii, ni amekodisha hoteli kwa ujumla siku hiyo, kwa hiyo anachukuliwa anapelekwa ndani ili sasa mtaalamu wa Lee aweze kuifanya kazi yake. Kwa akatangulizwa. Wakati huo jamaa huko amemtoa binti nje kabisa akampandisha kwenye majabali. Kakangu, nimekunywa maji sana, kwa nini unafanya hivi? Alafu naye mbele,
아, 저기요.
we samani,
당신 뭐야?
we ni nani? Kamba baki baki, bye bye. Alimwacha pale. Sasa sijui atakuja kumtoa binti yote tu. Imeshaonekana binti ataka kuharibu mission za watu, kwa ikabidi aje amtekeshe hapa afa akaishia. Jamani saidie, jamani tatokaje hapa? Wow. Jamani rudi. Basi binti mission yake ikawa imefeli mazima. Lakini pamoja na mambo yote kuwa mission ya Wanjan Lee ikawa inaendelea. Sasa mission hii inachezwa kiakili na mitambo inatumika kisayansi zaidi katika harakati za kulipiza kisasi, lakini pasipo kuacha ushahidi. Unajua ngoma hii, yaani hata kama serikali itataka kuja kumbana baadaye itashindwa kujua jamaa alifanyaje mauaji. Wakati mzee mzima amelala usingizi, anashtuka na damu zinamdondokea mdomoni. Ala, hey, akapiga ukunga, jamani, nini? Damu anashangaa damu ajili kutoka. Mr. Kanteo, Charima Kanteo, ghafla anaiona sura ya mtu ambaye alishawahi kumuaga zamani, Mr. Chongyai Ngong. Chongyai Rong.
강태호.
Mr. Kanteo, unanikumbuka? Akamba ni wewe.
Mr. Chang Yong, ni wewe?
그래, 네 놈이 죽였지.
Anambia ndio, ni mimi ambaye mliniuaga zamani
내 가족.
na mkaisambaratisha familia yangu kwa moto. Anaambia itawezekanaje? Lakini kumbe mambo yote yanaendelea yanaonekana na ni kompyuta inatumika kumchanganya mzee. Yaani hata sio uchawi.
네 놈이
Hakuna mtu, ni marehemu, ni Jumongo ndo anayeongea, lakini hapo mtegeshia body fake. Sauti ni ya Jumongo. Anaambia itawezekanaje? Wewe ulienda kuzimu, ulishakufa.
너에게
Nakupa muda wa kuyasema mambo yako yote mliweza kunifanyia mimi miaka ya 25 iliyopita.
무슨 일을 저질렀는지 세상에 알려라.
Ielezee dunia.
너와 함께 내 가족을 죽인 놈들이 누군지 말해.
Ielezee dunia na kile nitakachokifanya usiku wa leo.
않으면
Kesho makaratasi au magazeti yatatoa habari, na lazima wewe pamoja na watu wako mfie katika mikono yangu, kutokana kama jinsi mliweza kunifanyia mimi miaka 25 iliyopita na kuifanyia familia yangu baya.
처참하게 죽게 될 것이다.
Anayeongea ni Jumong.
살아날 리 없어. 도대체 너 누구야?
Nani alikuambia hayo yote? Potea na nafsi yako. Anajitetea. Why? Sasa ndo nakuja ile mnyonge. Unaambiwa ni sayansi tunatumika hapa, hakuna mtu wala nini. Ile ni boshen limewekwa ile kidubwasha ambacho binti limwekea mzee kwenye shingo, kaleta mambo yote kapotea kama mzuka. Sasa hapo sitamini ni mzuka, lakini sayansi. Ha! Mzee alitoka mchana asubuhi kumekucha, ni kwamba haamini kama yuko hai tena. Alipogeuza macho kwenye kile kitanda, cheki mzee anavyotetemeka. Haamini kama imesalimika, alikuwa anajua anakufa. Sasa huyu mtu alikufa miaka 25 iliyopita, inawezekanaje yuko hai? Hii ni mishe mishe za kulipiza kisasi za mtaalam. Anataka kutumia akili ili serikali isiweze kumbana. Ile tukio limerekodiwa. Cheki mambo yanavyokuwa. Karopoka mambo yote, alikuta message. Una siku moja tu ya kuishi. Just one day. Siku hii. Yes, hii ni ahadi ambayo mzee mzima anampa. Anatoa ahadi ni mtaalamu wa Wanja Lee Yera au maarufu kama Jumong. Basi wakati huo mzee alikosa raha, kapoa siku moja tu. Mambo yote yanaendelea, kuna mitambo inamfuatilia. Huko anaambia sema inaonekana mzee mzima Mr. Kanteo anataka anapiga simu Korea.
누구한테 한 건지 확인해.
Hebu angalia anampigia nani. Walitaka kujua anaongea na nani. Jumongo anazidi kufuatilia mtandao mzima. Hakujua, walijua anaongea na nani, tutafahamu baadaye ni nani. Basi baadaye binti moja ni mhudumu, mheshimiwa vipi? Hai. Kampa furaha Mr. Kanteo, ana furaha sana. Anasema naamini jana usiku ulienjoy, ulifurahishwa, ulifurahia sana usiku wa jana. Ndio, nilifurahi sana.
마이클, 저 인간 틀렸어.
Michael,
근데 전혀 움직일 김
una masaa 4 tu kwa ajili ya kuonyesha advertise kitu fulani. Michael, Mr. Wanjan Lee anajiita Michael.
준비해.
Haka binti kaa tayari, tunakwenda kufanya mission. Okay. Sasa check deal inavyokuwa eh. Huu ni mwanzo tu baba, bado moto jazidi kunoga zaidi. Lakini advertise mwenyewe nimekwisha kuiona ni balaa tupu. Basi jamaa alichukua gari, kuna mtu mwingine anamfuatilia. Ni ile simu alishasikia mzee anaongea na nani, wakawa wameshajua issue hiyo. Sasa Jumonga achukua gari faster, kuna mtu alikuwa anamwahi. Huyu mtu anamuita Mr. James Kalie, alikuwa agent wa CIA. Wakati alikuwa kwenye gari moja kale anapiga simu New York, anasema kesho New York nitaingia New York, na usijali baby, tutapata dina pamoja mimi na wewe. Okay, akawa amekata simu. Wakati amekata simu, yuko ndani ya gari kale Benz ya milango 6. Nyuma mtaalamu wa Wanjan Lee alikuwa anakuja kwa spidi hatari. Yera mwite Jumong, katika picha inajiita Michael Jumong kama umaarufu wake alionao. I say alo, cheki sasa mambo yanavyokuwa. Alitangisha ile gari kwa mbele, kapita one way mpaka mbele kabisa. Yeah, ghafla akaicross ile gari kwa mbele kidogo, asababisha ajali, hapo akashika breki.
Sasa lazima James atashuka, wanamuita James Kalie. Kwanza akashuka bodyguard. Hello. Anagusa moto.
What?
Nini? Akamgusa akavunja shingo. Chari. Alafu akafunga mlango gari, akashuka. Yera Jumong. Leo mapigo yake ni kisasa. Kumbe jamani ni mjanja. Anajua kuvaa suruali, so mashuka tu kila siku. Yeah. James akachomoka na bastola. Akamuuliza unataka nini? We ni nani na unataka nini? Jamaa akavua. Kumbe James anamfahamu sana Mr.
Peter Pan?
Peter Pan. Sasa anajiita Michael lakini kumbe jina lake ni Peter Pan. Anaambia vipi James na muda mrefu? Anaambia nakumbuka tulikuwa tunafanya kazi na Kiro kule Colombia kipindi cha miaka ya nyuma, lakini si ulifiaga kule? Anasema sikufa, niko hai. Kumbe James pamoja na mtaalamu na Jumong wanajuana sana, tena walishafanya kazi katika kitengo kimoja miaka mingi iliyopita kwa Colombia. Sasa akajuaga amefiaga kule Colombia, lakini kumbe yuko hai. Sasa anachotaka nini? Akaambia next target sio ila, alimuonyesha picha ya familia yake kwenye kamera.
My wife?
Mke wangu?
No. What
Hapana ndugu yangu, kama usifanye hivyo kwa mke wangu tafadhali.
do you want?
Unataka nini? Basi ili familia ya Mr. James isiwawe, kuna kitu kimoja ambacho Jumongo alikuwa anataka, hatujajua ila tutafahamu. Na bila shaka James ameshamwambia Jumongo, Jumongo ashamwambia James anachokitaka, na ndo maana akaachwa hai. Sasa ni jioni nyingine tena, bado tukiwa katika ile hoteli kubwa ya kitajiri aliko mtaalamu Mr. Kante Wo, na alipewa siku moja tu ya kuishi masaa 24. Wakati sherehe zikiwa zinaendelea, binti bado alikuwa anazidi kupiga picha. Television inatoa habari kwamba jamani, muda si mrefu tutarusha filamu moja nzuri sana ambayo inarushwa na television Best Television kutoka Korea.
Contract.
Sasa hapo hapo kulikuwa kuna maongezi baina ya Mr. James na Mr. Kante Wo kwamba ni kesho nafikiri saa 2 tutakwenda kutana tajiri mmoja mkubwa sana, ni Prince kutoka Aljaba, Prince kutoka Aljaba Uarabuni. Kwa itakuwa ni kesho, kuna mishemishe za kutana huko kesho saa 2. Lakini pale pale mabodyguard wakawa wamekwisha gundua miongoni mwa mabinti walioko katika hoteli mmoja ni mwandishi wa habari anampiga picha Mr. Kante wao. Binti ashagundulika, ghafla akajikuta amekamatwa. Bibie wanamuita Miss
네?
Baboye.
아니,
Yes, Jini Baboye.
일로 와, 일로 와, 일로 와, 일로 와, 일로 와.
Njoo, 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 njoo. Akaletwa paka kwa boss Mr. Charima. Anaambia binti alikuwa anakuchukua kamera.
제가
Aka Mr. unajua mara nyingi sana mimi nimetokea kwa kuheshimu na kukuheshimu sana na kuheshimu sana.
여기까지 따라온 성의를 봐서.
Ndio maana nilikuwa nikikufuata popote unapokwenda.
르포 기자면서.
Hii ripoti ulikuwa unapeleka wapi?
근데
Nani kakutuma kufanya hivi? Jibu swali.
아, 그건
Binti anajikatakata, anajingatangata.
실은 제가 구린냄새 맡는 데는 도사거든요.
Anasema kuna vitu nilikuwa nikivifuatilia.
냄새를 맡으셨나?
Nipe jibu kamili binti.
말하자면 좀 긴데.
요점만 말하지.
Nipe point.
회장님, 분 석유사업
Akamisha Charima. Unafahamu Hangweng Group? Anambia ndio.
태호 회장님의
Ile Hangweng Group inasadikika mko pamoja na wewe ni mfanyabiashara smuggler, unashirikiana ile genge. Eti nini? Anambia ndio, mimi ni ripota na nimeshaandika ripoti zote hizo. Akamba aha.
군대 갔을 땐 가본 적은 있지.
Kumbe ndo wewe sio?
특등사수로 사단장 표창도 받았고 그 후엔 무기라고는 만져본 적도 없는데 무기 밀수?
Kwa hiyo nataka kuniingiza mimi katika biashara uuzaji wa silaha pamoja na smuggler, madawa kulevya na vitu vingine? Akamba ndio.
며느리고 하와이
Kama sivyo, huko Hawaii umefuata nini? Na pamoja na kwamba umekuja Hawaii, kama ni mtu wa kawaida, mbona una mabodyguard wengi wanakulinda na vitu vingine? Ina maana wewe lazima utakuwa ni mfanyabiashara mbaya.
용암 속에 던져.
Wewe binti unasubutu kuongea na bosi namna hii eh? Binti akaongea beba, nataka kumkata kibao, kamba ngoja ngoja.
내가 실종
Anaambia nitaondoka sasa hivi, alafu zile ripoti ambazo tayari nimeshazichukua kuhusu tajiri yako nitakwenda kuzitoa kesho kwenye magazeti, alafu balaa litamkuta bosi.
좋아요.
Bosi akamwambia sawa, fine, wewe ni ripota mzuri na jina lako nalifahamu.
이렇게 된 거니까
Sasa nakupa nafasi moja kubwa mno ya kumjua muuzaji mkubwa wa madawa ya kulevya na mkuu wa hili genge la wafanyabiashara smuggler. Anasema kesho nakwenda kukutana Prince Aljaba ambaye huyu ndo mfanyabiashara mkubwa Madawa kulevya.
중
Kwa nitakupa nafasi ya kupata hii ripoti na ukamrusha yeye kwenye television kwamba yeye ndo mfanyabiashara wa madawa kulevya na silaha na vitu vingine.
좋아요.
Kwa hiyo itakupatia jina kubwa mno. Ila taarifa zangu tafadhali sana naomba usizirushe. Basi binti kwa kupewa nafasi hii alifurahi sana, kaona da itakuwa ni jambo jema sana katika habari. Kwa bora ambatane na Mr. Charima Kantewo mpaka kwenda kumwona Prince Aljaba. Huyo Prince Aljaba tunamsikia tu, lakini hatujaweza kuona sura yake. Prince wa Aljaba ni Mwarabu. Walifika mahali, unashuka kwenye gari, hatimaye unachukua boti, maana mambo yote yanakwenda kufanyika. Kuna mikataba yanakwenda kufanya na Mr. Charima, kwa lazima iwe ni nje kidogo ya hapa. Ukaguzi unafanyika, boti na kaguliwa binti na mawenge.
괜찮아.
Basi hataki kwenda na mtu wote, anatakiwa kwenda yeye na binti tu. Mabodyguard akamtakia kila laheri Mr. Charima kwamba tunakutakia kila laheri mheshimiwa, boti iko safi. Ameomba ambatane na binti kwa sababu anamwamini sana, bibie Jini Baboye au Miss Baboye. Basi moja kwa moja achukua ile boti akiwa na mwongozaji wa boti na mzee Charima pamoja na binti Miss Baboye au Jini Baboye. Basi katika boti moja kubwa kiasi sio sana, kundiko mambo yote yanakwenda kufanyika, na ndio siku ambapo mtaalam anakwenda kukutana na bingwa wanamuita Aljaba, Prince Aljaba. Maona mambo hayo. Basi akashuka haraka haraka binti, anamba vipi sasa, Aljaba yuko wapi?
알잡아.
기자도 알.
Akasikiliza bibi, Aljaba siku zote atakage sura yake tazama na wanawake. Akamba basi haina shida, mimi nitabadilisha sura yangu tu, tavaa nguo taonekana kama mwanaume. Akamba hapana, wewe tu utakaa hapa, wakati utakapofika nitakuruhusu ufanikiwe kumpiga picha. Basi binti akamba haina shida, akamwacha pale. Binti akawa anatazama mazingira
Hello, what's up?
huko alikokutana Prince Aljaba, akakumbatiana vizuri kwa heshima kubwa. Wote ni connection ya wafanyabiashara wabaya, smuggler, watu wanafanya biashara ambazo si halali.
This is similar to mine.
Haya,
Also have a hobby.
kamba karibu sana kamba, lakini wanasema kwamba
I'm a great holder of candle.
Mr. Kendall
There's a saying that.
anasema, lakini sura yake inaonekana je, kamba anasema ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga.
It's that.
Akamba nini? Qur'an ndio imeandika hivyo?
No.
Akamba hapana, Biblia, the Bible.
The Bible.
So,
Kwa hiyo kuishi kwa upanga utakufa kwa upanga, ambaye ndio. Sasa Mwarabu gani amesoma Biblia? Huyo ni Jumong kabalisha sura kavaa kama Mwarabu. Kwa Prince Aljaba sio yeye. Unajua kwa nini yuko hapa? James ndo msaada alikuwa amempa Jumong huu. Alivyombana pale barabarani familia yake si wawe, ikabidi auze dili ya Prince Aljaba. Kwa nia ya Jumong kufika hapa ni mpaka kufanikiwa kujua Aljaba atakuja hapa. Yeye ndo dili zote. Sasa Aljaba yuko wapi? Hatuwezi kujua. Lakini yuko hapa kwa niaba ya Aljaba, lakini yuko kwa nia kulipiza kisasi. Kwa alimuuzia dili kwa huyu Mr. Charima kauzwa na best yake ambaye ni James. Wakapata kinywaji.
Shall take a
Ambaye nafikiri ni wakati mwafaka.
It's not done yet.
Harambee haijaisha bado. Ni kwanza ndo tunaanza.
아니, 한국말
Unaongea Kikorea we Mwarabu unajua Kikorea? Aha. Hapo ndipo alipochanganyikiwa. Jamaa akatoa zile ndevu za bandia. Mr. Wan Lei au mtaalamu wa Jumong. Katika picha anajiita Mark Michael, codename ni Peter Pan.
주라니.
Anaambia anataka kulipiza kisasi. Unamaanisha nini kulipiza kisasi? Kama Mr. Tankewo.
내 얼굴을 똑바로 봐.
Hebu tazama sura yangu vizuri. Mzee akachomoa kisu. Hapo umechemka. Wow. Akachomoa beto. Kita. Wakati amemketa kisu, anakumbuka kipigo ambacho babake alipigwa. Akauawa kikatili mno na nyumba yote ikachoma moto. Aliishi maisha ya tabu sana utotoni. Ili ni hadithi kwa ufupi, utajua story kamili ilikuwaje, yeye akawa salama hapo mbele.
25년
Anaambiwa miaka 25 iliyopita.
최혜령과 그 가족을 기억하겠지.
Nakumbuka uliteketeza familia yangu. Mr. Choi Nyong unamkumbuka?
최혜령.
Eh? Mr. Chayong. Mr. Chayong Rong. Unamkumbuka?
바로 그 아들이다.
Mimi ni mwanae. Mwanae?
강태호,
Anasema Mr. Kanteo,
당신은 내 마지막 경고를 듣고도 무시했어.
ulimuua babangu
마지막으로 참회할 시간 주었지만
na
내 말을 듣지 않았다.
nimekupa nafasi lakini hukuisikia.
증거를 내 증거를.
Lazima nikupe muda pia kujiandaa kabla kifo chako.
내가 바로
Mimi
살아있는 증인이다.
nilikuwa kama shahidi, nilishuhudia na macho yangu mawili ukiniulia baba yangu wewe pamoja na grupu lako. Mlikuja nyumbani kwetu siku hiyo,
내가
nilikuwa na miaka 2.
현장을 봤어.
Nilishuhudia na macho yangu mawili mkifanya uhalifu wa kumuua baba yangu.
아버지한테 그랬던 것처럼 칼로 할까? 아니,
Hivyo basi nakupa nafasi ya kujitetea.
불로 할까?
Mwisho mama yangu na kaka yangu na baba yangu mwili wake mliamua kuwasha moto na kuichoma moto nyumba yetu yote ili kupoteza ushahidi.
어떤
Mzee akachomoa kisu. Anajisumbua. Jamaa ndo kwanza atahangaiki yani. Akachomoa upanga. Huko nako huko, huyu ndo mtaalam Jumongo. Upanga ndo usipime kona okay. Haya sasa kavua shati. Wanja Lee. Cheki mambo hayo. Hey. Wewe wewe. Ha. Haya. Piga mbata mzee. Mzee anajisumbua, akatana zidi kumpa somo. Akampa upanga, si unataka kupambana? Hamsumbui. Unataka kupiga mkono? Twende kazi. Ha, wewe. Mzee akajitahidi kweli kupiga panga kujitetea. Hakuna kitu. Yeah. Yeah. Mwisho amechoka kwa hoi, shika panga mzee, piga panga, piga panga, piga panga. Ala. Akamba sikiliza.
제발
Huko wrong bana. Naomba usiniue. Mimi ni mzee sana eti sasa hivi.
다 인정할 테니까 제발 목숨만 살려주게. 어?
Naomba usiniue.
내 재산 다 주겠네. 다 가져가.
Nitakupa chochote kile tafadhali. Naomba tu uyasalimishe maisha yangu usiniue. Nilifanya vibaya.
정말 살고 싶나?
Kweli unahitaji kuishi?
내 못하.
Mzee anasema ndio, nahitaji kuishi. Tafadhali usiniue.
공범들의
Akabasi nieleze jina la genge lako.
다 말할 테니.
Harama nitakwambia kila kitu. Nitakwambia kila kitu. Kumbe na mtime. Ha. Wapi? Hana tawange Jumongo, anajua ni kazi akamwambia kitu. Akampa nafasi. Ha. Mwisho mzee anaingia kwenye boti, anachapa mwendo. Binti anashangaa Mr. Chairima anaondoka. Mr. Chairima. Chairima akashangaa akajua ameshinda. Jumongo alimcheka, anajua alichokifanya. Mr. Chairima, usiniache tafadhali. Akamwacha, akamtegeza binti kwenye boti. Lakini hiyo boti Jumongo alishafanyia madudes na alitaka kifo cha Mr. Chairima. Chairima Mr. Kantewo. Chairima Kantewo. Afe kwa J. Ilipuka ile boti mzee. Kipande cha bati kilimkosa binti. Binti akateleza na kudondokea kwenye maji. Sasa kumbuka bibi hajui kuogelea. Lakini Chairima kama ulivyoona, ule mlipuko huenda umeshampoteza, ameshakufa mazima. Wakati mtaalamu wa Jumongo akazama kwenye maji huko chini kabisa tayari kumsaidia binti, maana binti hajui kuogelea akapoteza fahamu. Kabidi amsaidie, maana yeye ndo kasababisha mambo yote haya. Binti ni mwandishi wa alikuwa anataka kupata sura Mr. huyo Prince wa Aljaba, lakini pamoja na yote hajafanikiwa na ameshuhudia Chairima akipoteza maisha. Basi Jumong akampiga busu la kufa mtu. Yote ni katika hali ya kumsaidia asije akanywa maji, kumpa pumzi ya kumtoa hapa asinywe maji bibie. Akampulizia pumzi ya kutosha ili sasa amtoe hapa. Akamvuta mzee paka juu. Mwisho alimchukua binti na kumpeleka paka makazi yake alipo, na binti akiwa bado hajapata fahamu, Misi Babeo akamfunika vizuri, ndo sasa kafahamu kanakuja kwa mbali, Anamtazama mtu aliyemsaidia, sura yake hawezi kuisahau.
강태호랑 저
Binti anasema sijui ni kwa nini ulimwacha Kanteo, hujamuunganisha katika safari ya kwenda kuzimu,
이건
na ni kwa nini umemsaidia mwanamke? Akamba hili ilikuwa ni jambo langu mimi na Kanteo, kwa hiyo haina sababu.
머리카락
Nachoomba mchukueni ubinti mumrudishe kule alikotoka. Hii ni amri bwana Jumongo anatoa kama boss. Wakakubali basi kumchukua binti na kumrudisha kule alikotoka. Yeah. Lakini Kanteo ndo kama hivyo, hayuko tena duniani. Basi alichukuliwa. Huyo ni mtu wa kwanza baina ya watu ambao Jumongo anataka kuwafuatilia. Kama tulivyoona ilikuwa ni kama mtu nne hivi. Je, hawa watu wengine ni kina nani? Atawapata vipi? Sura zao ni zipi? Mwisho wa tima mambo yote itakuwaje? Bado moto ni mnene, kumbuka ni kitu cha Kikorea cha mjomba kikali kwelikweli cha mtaalamu bwana Wang Lee au maarufu kama Jumong. Hii ni gongo ya picha baba, usikose. Tunasonga mbele, bado haijaisha, bado kipande cha kwanza kijaisha. Hiyo ni kama advertise yake. Basi tunasonga mbele. Wakati huo siku mmoja katika huku huku katika mji wa Hawaii, ule usiku huko Hawaii. Yes, Hawaii. Yes, basi usiku wa siku hiyo kulikuwa kuna askari walikufuatilia wafanyabiashara wa madawa kulevya pamoja na silaha, walikuwa wanatakiwa kufanya biashara zao usiku wa siku hiyo. Sasa hawa ni askari wawili, bwana mmoja ambaye ni officer hichi kikosi walikuwa wanamuita Officer Chen,
저희 올 때 다 됐습니다. 조금만 더 기다리시죠.
ni wa China.
상황 종료 임박했다.
Sasa walikuwa wanapewa taarifa, wako askari wengi tu.
팀장님. 팀장님.
Team leader ndo binti huyo akiambatana Officer Chen, walikuwa wanavizia pa kuwakamata wafanyabiashara wa Kikorea, walikuwa wanafanya biashara ya smuggler usiku, yani biashara haramu. Taratibu kabisa mzee. Binti yuko na bastola, wanapeana signal tu namna hii, taratibu wanazidi kusogea. Karusha kitu kwa watanya kwa majambazi watano, kata na zubaa tu namna hii. Alifanikiwa kamata mmoja. Okay, policeman mmoja kawaiwa. Nimesema don't move, msifanye chochote. Kapiga chuma, mwingine akakimbia. Mara chuma kale baina ya polisi na majambazi. Kumekucha. Majambazi kama mtutano namna yote ni wafanya biashara. Chuma chuma. Oh, usiku ulikuwa ni usiku wa tabu. Mambo yalikuwa ni mazito mno.
두건.
Hase, tazama bosi wao yule. Wanamwandama bosi wao. Sasa kati polisi wanaambatana na chuma nyingi, wameshawatawanya majambazi, kila mmoja amekaa kwenye section yake. Wanamtema mwenye briefcase ndo mwenye mali. Risasi zimemuishia binti.
용의자 동물로 도주. 지하철 왜 이렇게 늦어?
Naomba backup chap, anataka msaada. Jamaa anakimbia. Nataka kufungua mlango wa gari, ingia kwenye gari aishie. Alishangaa amewaiwa. Alikamatwa na officer Chen. Ni askari huyo. Huyu ni akambeka begi chini. Binti anafika saizi sasa hivi anamwahi. Binti ndo team leader, lakini officer Chen ni askari, lakini hakuwa kwenye hichi kikundi, lakini askari mtaalamu anaaminika sana. Briefcase yeka chini, akaweka briefcase chini. Ghafla akamteka bibie.
움직이지 마. 움직이면 다 죽는다!
Nimesema weka silaha chini, lazima tamuua binti, tamshuti.
팀장님!
Hey, team leader.
너 흔들지 말고 일어나.
Team leader ametekwa nyara. Nimesema weka silaha chini, tampiga binti risasi. Weka chini.
Binti Zenu alisema mshuti, shambulia. Shambulia sasa hivi. Sasa akishambulia taaribu. Ikabidi askari wengine wake sela chini kusalimisha maisha binti. Akumkosa bwana. Moja tu. Chini. Jambazi akaenda chini. Officer chini. Huko makini sana. Huko salama.
너 뭐야?
We pumbavu, unataka kufanya unataka kumwa kama ngoja ngoja.
어느 팀이에요?
Umetokea timu gani wewe?
당신들 때문에
Anasema nilikuwa nataka kukamilisha kuwasambaratisha wafanyabiashara madawa kulevya. Kwa usulizi umetokea timu gani? Weka begi chini. Tunataka begi. Akakamata jambazi mmoja, nataka kuwateka polisi achukue begi. Asa jamaa, piga bakora ile jambazi mmoja alimkamata. Piga bakora nyingi mno. Officer Chen na hasira. Wow. Haya. Chapa za kutosha. Basi hawa wenyewe askari walishangaa, uwezo alikuwa nao Officer Chen si mdogo. Akawakabidhisha yule mtu wampeleke kituo cha polisi, na yuko kinyume na timu. Team leader alikuwa ni binti huyu. Kwa sasa amewasaidia pia kwa kiasi kikubwa. Akawaacha. Ghafla anapata simu. Ndio habari hizi anazozipata Officer Chen zilimchanganya mchina huyu.
네?
Nini? Samani, ni habari za kushtua kidogo.
회장님이
Charima Takeo amekufa.
돌아가셨.
Anapata habari ya kifo Mr. Charima Takeo, Charma Takeo ambaye aliuawa na mtaalamu Bwana Wang Jianlin.
50
Basi tunakuja upande wa pili katika kitengo kikubwa ambacho anafanya kazi Officer Chen, ambapo tutapata kujua zaidi mbele zaidi.
지역에
Alikomeka maofisa wakubwa akitoa ripoti kamili kuhusu kifo cha Mr. Charima kwamba mtu huyu ameuawa na terroristi mmoja ambaye anatumia codename la Peter Pan.
제거한
Zamani alikuwa ni the legend, yani shujaa wa CIA. Ina maana kumbe Jumongo alishafanyaga kazi CIA au officer alikuwa anajiita Peter Pan. Ni terrorist la kimataifa
강태호가 만나기로 한
na alikuwa akifuatilia watu wengi sana, na haijulikani hasa kwa nini anafanya mambo kama ya Mr. Peter Pan, lakini sisi tunamhesabu kama terroristi kwa sababu anaua watu pasipo sababu.
펜의 인상착의는 알려진 바 없습니다.
Hakuna mtu ambaye anayefahamu sura yake halisi, maana ana tabia kujibadilisha mara kwa mara. Anaweza kuwa Mkorea, anaweza kujibadilisha, lakini kwa kifupi tu namjua kwa jina la Mr. Peter Pan.
네. 한국에 대한 데이터를 CIA 아시아 지부에서 빼낸 기록이 남아있습니다.
대한민국 재계 8위그룹 회장이 죽었어. 지금 청와대에서도 신경 쓰고 있으니까 제대로 처리해야 돼.
현재 현장
Anasema wana ushahidi wa kutosha, lakini kuna binti moja ambaye alikuwa na mwandishi habari wanategemea kumpata binti huyu na anaweza kuwasaidia katika mission ya kumpata huyu ambaye ni bwana Wang Jianlin au Mr. Peter Pan, wao wanamuita kwa jina la Mr. Peter Pan. Binti baada ya kuletwa na Wang Jianlin alikuja kuacha uwanja wa ndege. Sasa baadaye anapigiwa simu, amefeli kila kitu.
사실을 알려야지, 사실을.
Kama nilikuwa nataka kukamilisha ukweli
하니까.
na habari zote na Mr. Tankeo nimeshaziweka kwenye karatasi, ziko safi, lakini nahitaji muda zaidi.
받을 만큼 였다고.
Oh shit.
알았어요. 내가 바로 갈게.
Okay, sasa na wakati huo hamna shida. Binti masuala ya kazi alikuwa akimsumbua. Sasa atatoa ripoti gani wakati Mr. Tankeo ameuawa? Ghafla askari wanamtinga. Sorry, nyinyi kina nani? Kutupa macho mbele, anakutana Officer Chen. Sasa katika mpango mpato wa Wang Jianlin au Jumong, inabidi wamtumie binti huyu.
하와이는
Binti namjua sana. Karibu, umefuata nini Hawaii?
어떻게?
Nini shida? Basi alimchukua binti na kuondoka naye. Kwa safari ya binti kaishia hapo. Alikuwa anataka kuondoka Hawaii, kwa hakuondoka tena Hawaii, ikabidi achukuliwe arudishwe tena Hawaii ili kuisaidia au kuwasaidia askari kufanikisha mpango kumkamata Wang Jianlin ambaye serikali sasa inamhesabu kama gaidi. Basi tunaachana kule China, Hawaii, tunakuja sasa Korea. Leo bwana Wang Jianlin alikuwa anakuja na ndege moja kubwa ndani ya nchi yake Korea, ambako huku mambo mengi alishamkutaga zamani. Baada ya familia yake kuteketea, aliondokaga hapa na kwenda kupata kijiji kingine ambacho alianza kuishi kule Hawaii, na mpaka leo watu wanafahamu kule ni kwao, lakini kwao ni Korea. Sasa amerudi tena katika nchi yao.
Binti amuulize ni muda gani Michael toka ulivyoondoka katika mji huu. Anasema ni miaka 25 sasa. Miaka 25 jamaa hajakanyaga katika ardhi hii. Na huko ndiko mambo yote alipomkuta. Sasa alikuwa anaelekea kwao. Kabla ya yote kuna mambo kadhaa alitakiwa kuyafanya. Wakati anashuka pale uwanja wa ndege, unajua uwanja wa ndege yuko yeye pamoja na binti amuita Vivian, bila kumsahau na Dennis, wote ni kikosi kimoja. Sasa kata anashuka pale uwanja wa ndege, bwana Wanjan Lee alivyokuwa anatizama kwa kule na nini, uwanja wa ndege kisasa unatulia tu, lift na kupeleka unakotoka kwenda, hakuna haja ya kuwa na wengi. Alimuona bwana mmoja yuko na mtoto wake mdogo, anakumbuka alivyokuwa na umri kama huu. Kwa macho yake mawili alishuhudia mauaji ya baba yake na familia yake teketea. Anakumbuka ile tukio, ni muda mrefu, miaka 25 sasa. Kwa anavyotazama hivi na ameshaingia katika ardhi hii, ule moto wa hasira kulipiza kisasi ulioko ndani ya moyo wake
제가 돌아왔습니다.
unazidi kumuuma. Anasema anamkumbuka babake, kwa lazima alipize kisasi. Mimi sina la ziada katika sehemu ya kwanza ya kigongo kikali cha ambacho nikiita A Aman Called God ya mtaalamu Jumongo. Haya ni matukio yatafuatana naye katika sehemu ya pili. Usikose mjomba, kutoka Full Respect Family. Huyu ni DJ Mafi tena kama kawa katika vigongo vikali kama hivi kutoka ndani ya nyumba. Vitu vya Kikorea siku hizi ni usipime ndani ya Full Respect Family. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Je, ya pili atalipiza kisasi na itakuwaje? Mwisho wote itakuwaje? Si yeye atafanikiwa kumkamata? Je, huyo binti atatumika vipi kumbana mtaalam?
강태호 장...
Mambo ni mazito, usikose mkasa mzito huu. Kujipatia vigongo vyetu ni namba za simu zile zile 0769010179. Picha za Kikorea, Kichina na Kizungu, Kihindi na Kinigeria. Season kama hizi utazipata Full Respect Family. Bila kusahau Zamiri kibao kina Papa Kitoi na wengine kibao Abdi K na Manga.
조용! 조용 잡아! 조용 잡아! 조용! 야!
Haya ni matukio tutakutana nayo katika sehemu inayofuata, yaani sehemu ya pili na kuendelea. Itakuwaje? Ni moto mkali. Hiyo ni sehemu ya kwanza umeiona tu. Je, ya pili itakuwaje? Usikose.
천천히, 아주 천천히 죽음의 고통을 맛보게 해줄 테니까.